What's up, Tribe Mates? Welcome to Tribe 18 Podcast. And today I have great, great, great guest, manze. Ona tu ma smile hapa hapa. Alafu the other ninja kama amebonda ni kama amepitia choma kanyang'anywa simu ama kumeenda.
Bora.
Ama kumeenda.
Leta mkia, leta mkia, leta mkia.
Leta mkio umeshikiwa kakisu nini?
Ah,
You good?
I'm good though. Yeah.
Okay, introduce yourself and tell us what you do.
I'm Kallem Beats, the baddest on the keys.
Wagwan.
Yeah.
Actually, yeye ndo ana produce na 24 Martin, right?
Yeah.
Mm-hmm.
Oh, producer.
Our host of Sports Arena. Manze, you doing good work. Keep up, keep up, manze.
Yeah, thank you. Thank you.
Soon I think of Kangoma.
Mm? Ukitaka kangoma, ona msanii wenu, Kallem Beats, perfect producer.
Hata ile ya Steve ilikuwa yangu akaniibia. Vijana tuache mihadarati.
On to my right, I have who?
I'm Irene, Mbithi Irene. I'm an artist, a model and a dancer.
Mm-hmm. Jamani, uko na mtu hiyo smile.
Huwezi mind kila asubuhi.
Siwezi mind.
He's also my producer.
Ah, is also your producer. Wagwan. Full pack. Uh-huh. Yo.
Woza woza. Woza woza, it's your boy hapa PV Comedy hapa. Youngster for hire. Ukitaka tena utakuwa kinyozi niko nayo.
Anyways, guys, ukijana hapo hivi umevaa jezi ya Man U, so sitakuingililia sana vile. Anyways.
Timu yangu naipenda.
How was your weekend, guys, manze?
Good.
Mm-hmm.
Yeah.
It was good.
Kabisa.
Tell me how you spend.
Fantastic, excellent.
Ebu amesema good. Acha ebu tuambie venye ulispend jo.
Venye mi naweza sema nimespend making music, big hits.
Mm-hmm. No, you were doing work on weekend.
No, I mean unajua my work pia unajibamba.
Mm-hmm.
Unaona? So unaweza jibamba in the process of making at the same time. So sometimes
So let's say you ni workaholic yani tu, si ndio?
not that.
Uh-huh.
Hebu imagine making music.
Seems fun by the way.
Sa ka music unajibamba like ukisikizanga, hebu imagine some mtu mwenye ana create.
The magic in it.
You can imagine the feeling.
I can imagine. You guy, my guy. So you spend your whole weekend just producing beats, making music.
Exactly. Not really the whole, but
Uh-huh. Yeah.
Most of it.
You didn't call up mama mwambie manze, hii weekend
most of it kind.
Manze, come over manze.
hii baridi ni mbaya.
It's a long weekend manze.
What?
Hapana, hapana, hapana.
Uh-huh. It was just a chill one,
Ataharibu concentration ya
Yeah.
watching football or stuff.
ngoma.
Football not that much.
Ah, you are not a football guy.
Yeah, but I'm a fan of course.
Wa Arsenal.
Ile ndio jezi.
Manchester.
Wa timu kubwa.
Yeah.
The only representative.
Ah. Irene, unakuwa timu gani by the way?
Arsenal.
Ah.
Arsenal. Oh my.
Ile ndogo ina miguu.
Wagon, wagon. That was Kalem's weekend. On to my right. Pretty, pretty. Hebu tuambie, what was your weekend?
Mine was fine. Nilikuwa tu job kama kawaida.
Job on weekend. Producer. Na
I was at work.
Artist.
wote so mlikuwa pamoja or something?
No.
Uh-huh.
Mi hata nilikuwa mbali na yeye.
Oh, what were you doing
I was at work.
at work? Do you mind if I ask what work were you doing?
No, the grind continues. The grind continues.
Bana, I know we all have to change the bag literally every time.
Kwanza venye Ruto ametufinya na hii economy bana.
Bana jo. Inabidi tumejituma extra extra hard. Unaona venye unajitumanga, you add a bit of that.
Shida unaongeza na yeye anaongeza tax. Sasa shida utaongeza.
Ni kama kwa in high school, back in high school tulikuwa tunasoma hii kitabu inaitwa Kigogi.
Lakini
Mm.
Anaongeza kadogo na hii mkono ingine inachukua mi, yeah, Sagamoyo and whatever it.
ile mtaa ya Sagamoyo Majoka akafanya ile vitu.
Ah, nyinyi wapata, mlipata na hiyo kitabu.
Yeah.
So you can relate.
Yeah. Yeah.
Ah, wagwan wagwan. So you are working. Ah, sawa.
Hey, weekend was fantastic.
Fantastic.
I was outside there manze.
Sijui nikusalimia ama nikuamini.
Manze nilikuwa outside there.
It was fun.
Nilikuwa nimeenda kuona my love pale Zuchu.
Zuchu.
Zuchu. My favorite weekend so far.
So you in short unatry kutuambia ulikuwanga Furaha Festival.
Manze nilienda Furaha Festival. It was fantastic.
How was the experience?
Wow. Wow. Unexplainable.
Unexplained. What do you mean You should say fabulous, amazing, glorious, the best weekend you have ever had.
Yes. I did man. Yani it's more than fabulous. Yani nika zote zilikuwa mixed. You see, a cocktail of all.
Unaona siku hizi unapenda macocktail hadi hiyo word ina pop up anytime, man.
Sijaipata a great weekend kaa hiyo ilinibamba. I had a certain friends huko wa top notch. Vibe ilikuwa fiti mbaya sana.
Vibe ilikuwa fit. Ah, oh, adding on to that, weekend was baddest. Actually, I was with my guy here, PV Comedy.
We attended the Furaha Festival manze pale hivyo si tulikuwa tunataka Poze, Poze, Poze.
Ah, zi mlikuwa mnataka. Si tunataka Diamond, Simba.
It started like a chant, eh?
Si tuko tunataka Simba.
From the front to the, but the Kenyans are so carried away by pressure. Unajua hiyo stuff ilianza na few people in the front.
By the way, ikakuwa Poze Poze kidogo.
I was there, so I witnessed everything. It just started with like a group of five, like venye tuko hivi, tunaanza kuchant Poze, Poze.
Poze Poze Poze.
Enye wako hapa nyuma wanapata psych, na hivyo ndo iliend up hadi the saga happened.
Lakini hata kama tuna encourage local talent man, we need to see.
Kuna venye, yeah.
Tuko tunataka Diamond manze.
Support local talent. We are also local, so you support us.
Lakini wasianze kutusalimia juu tumesema hivyo,
Msitusalimie.
lakini Poze is one of our own, by the way.
I love Poze. Literally, he has grinded a bit hard.
The performance was great. Hata Diamond angeingia na madancers hivyo. Huyo kijana aliua show.
Aye. That performance was great. And having in mind the struggles he had to put before entering the stage. Vita ilikuwa huko nyuma ya stage.
Hata sikuwa najua artist wanapigangwa makofi bana.
Whoever knows the story knows that Willy Paul wasn't beaten. He was the one who beat the others. Sorry to say.
The bully.
Hapo producer atakat, director utakat, nisiuliwe, nisikujiwe na mapanga me. Anyway, you guys looked at it, eh? Mliona, mlifuatilia the story.
Yeah. Tumecheki hiyo story.
By the way, mlionaje hiyo story? Poze I think hizo ni
I mean, okay, from my perspective, as also an artist and a producer, enyewe ka alikuwa treated vibaya, sidhani ka alifanya vibaya, lazima angejipigania, unaona?
ajipiganie kila mtu ashai.
Bana, hakuna venye utatreatiwa vibaya, alafu eti wache tu hivyo.
Haiwezi.
Unaona, juu
Lakini na feel kao event organizers walikuwa wanafaa kuwa na like some shit of
They had.
walikuwa nayo.
Yeah, they had.
Then kukaendaje?
yeah,
'Cause unaona ukiita mtu like anakuambia, "I want you to perform from this time to this time, how much?" Unaona? So like unajua una perform from this time to this time. But sasa ukianza kuinterchange na ujala
Sasa hiyo kuinterchange
I think venye mi nafikiria, kuna mahali niliona, sikumbuki nani alisema, lakini niliona hao ma organizers na ni whatever, ni kama walikuwa fans of some specific artist.
off.
Unaona?
And in your own opinion, who
So na unajua kufai kuwa fan juu utaanza kufavor.
unafaa kuwa neutral.
Exactly. So I think that was the problem.
Kuwa fan outside country man.
Lakini si lazima ukuwe fan. Hata referee, kuna this referee mwenye alikuwa sacked because of, talking about noma man, noma.
Manze.
Anyways, it is what it is.
It
That's what happened.
Yeah.
for God.
We let go. Wenye watasettle, nimeona Willy Paul ameweka next year February date 14 solo
By the way, February 14 manze. Mi nikipata mpenzi nitaenda live performance.
live performance.
It's a solo live performance.
I'm looking forward for it, by the way.
But kitu moja naambianga Wakenya, unaweza kuwa leo Wakenya wanakusupport usiku.
Kesho.
Ukiamka asubuhi 6, manze, you're out of the picture man.
Now here's my point. Yeah. Unaweza pata, I'm not judging it, but I'm like suspect, suspect, suspect anajifanya simba lakini yeye ni paka.
Paka mdogo. Kwanza amenyeshewa. Si mimi nimesema hivyo. Lakini Simba ni Simba akiwa kwao.
Simba ni simba akiwa kwa, but they see Simba hawezi perform akiwa jijini, ana perform akiwa kwa forest, right?
Akikuja kwetu tunampea maziwa na kuwa paka.
Simba wacha tuende.
Okay.
Ama mambo ni gani?
Ndio hivyo.
Ndio hivyo msanii, uko aje? Ah, bana.
Very ironical. Simba hakuperform kwa the only county iko na wildlife katikati yake.
Oh, nice. So you guys, how do you see your December festive season? You know, tuko kwa ile mood, tumeingia kwa that aura, eh? Tunajipa kujipa.
It's December, motherfuckers.
It's December. But then, let me ask you all, which is your perfect month? Which is your best month in the year?
man.
From my right,
I think to me it might be August because a lot of productive things zilifanyika August manze, nilikuwa na the best month this year.
August. Thank you. This year. Uh-huh. Funny enough, that's coincidence too. My best month is always August. It's my birthday. A lot happened this year and last year and the year previously. So, like August was just good. A lot of transformation and such.
Mi nikiadd my birthday only, kutoka August zimekuwa fantastic, September, noma.
Fantastic. Nice one. Irene, what's your best month this year?
Yeah? I think it's October.
October.
Yeah, it's the month I graduated.
Ah,
Wow, never graduate.
Nice one.
Wow.
Congratulations, manze. So you are among the ones who were the guns and stuff.
Yes.
How's the feeling, manze? Hebu tupeleke na rada. How's the feeling?
Huwezi explain.
Hawezi.
Huwezi.
It's unmatched.
Yeah.
Being a comrade and all, then unakuja tu unaona maisha comrade inaisha. It must be a step out.
Aka ikawa ulisema masomo ni suruali.
Ah, mimi itabidi nimezoea mimi.
Si lazima uvae.
Kuna kitu ingine najuanga. Not just those who have graduated and stuff. Masomo ya shule it's very different from masomo ya maisha na masomo ya streets.
Kuna wale tuko watu class ya ulimwengu.
It's either you be better in one or you be better in both. If you don't be part of either of those, manze, let me tell you, wewe unarudi tu moshadha.
You are doomed.
Moshadha huko ndo utaenda kujenga na ku manyasi, kukata napier grass and all.
Unajua kitu moja lakini hawezi kusema. You know, ni pia glass na siko. You know, siko ile inakaa kasi
Kwanza Wagikuyu. Yo, wait. The curls you used to do when you are home, like ukirudi moshadha, nakumbuka lazima tu likapitia.
Of course.
bana, alafu
Of course.
Ni mlikuwa mnaenda kulisha mambuzi na mang'ombe and stuff.
wanakwambia wamekumisi kuja nyumbani. Kumbe si kukumisi manze.
Ni kulima.
Manze na kumbe manipia class huko.
Ni shamba inakungoja.
Unaenda kulimishwa.
Sasa kwetu hata si kulima, kwetu kitu mbaya, saa mzee unajua ameweka hizi mang'ombe.
God damn.
So hiyo cow shed ule wake inakuwa imesementiwa. So like zikikuu, like si unaona saa lazima kukue clean.
Ah, wow.
Hiyo inakuanga shuksha. Fuck.
Yako ilikuwa hebu tusikie mrembo kasha ikapitia any course za kitambo hapo hivyo.
Kuna kazi inakuwa shuksha kaa hiyo.
Yo, oh my.
Damn rich kid man.
Rich, rich kid.
Wow.
All hail. All hail Irene.
Ani wale wako na hadi nani?
Bana, ulikuwa na nani? Haujaifua. Ulikuwa unapeleka laundry ama mama fua na kaa one of those. Jehovah. When I grow up, I literally wanna be like you. You live in my dream, man.
She's already in our future man.
You're already in my future, man. God damn it. Caleb.
Ah, mi hiyo maisha nimepitia.
Eh.
Ni kitu natambua.
So unajua venye kuna kuaga ukirudi Moshadha and stuff. Na hii December unarudi Moshadha ama kuko Unajua I was bringing you to that.
Exactly. Narudi,
Niko na waleta, unarudi.
narudi. Lakini saa hii si kama
Few days. Juu ukienda more than one week, manze shamba lazima utagusa.
Wataanza kukutumia maneno.
Tunakumiss kuja mapema.
Kuja.
kweli, kweli, kweli. Lakini tunaenda ile ya kuwasalimia tu.
Ile ya kuwasalimia mtu arudi kwake, tushakosa kwao sana.
Exactly. Unajua ukikaa siku ya kwanza ya pili hapo hautapewa.
Hautapewa.
Exactly.
Lakini ukimaliza one week, trust me my friend.
Ah, noma. Noma. So
Ndio hiyo.
Kwanza
the best strategy ni enda home less than one week. Juu ukiproceed 5 days, hata hizo ni mingi bwana.
no, enda 10 days, 5 days kwenu, 2 days enda kwa shosho yako, the next two pitia kwa auntie yako, the next one toka.
Yeah. That's a good one.
Noma.
Tena
Lakini sasa sisi tunakuanga na one big homestead, eh? Tunarudi si wote hapo. So hakuna ati kwa shosh nini. The one big homestead si wote tuko hapo, all of our cousins, brothers, wote tuko hapo.
Nye mlisema kutembea mwachie Masai.
Yaani kama tuliachia Masai literally, literally. So ukitaka kwenda December, wow, ngori.
Jo wangu.
Nitaenda 24th nirudi 20, 24th 25th nirudi 26th.
Mi lazima nikaekae nyumbani.
Hapo huwezi katishwa napier grass.
Shida inakuanga mzee. Mzee hawezi andika mtu wa kazi nikiwa hivi. Hiyo inakuwa mbaya sana.
Unakuanga the worker. No. Irene, so wewe unajua hata sifai kukuuliza. You are the rich kid in the house, manze. Yeah, you know.
Ando wanajamia mamukuru wanaenda upstairs.
You are living the dream. Wow.
Hapana.
Niko
Sijafika
Yani when you
tukipanda.
hapo.
get hungry unaenda tu hapo juu tu, hautaki kuongelesha kwa balcony.
Hapana, sijafika hapo. Hapo mabare.
Huh?
Sijafika hapo.
But kama unajua the word mabare, something tells you you know some street, street, you know.
Yeah. Yeah.
Ah, uh, kama umejua mabare, ah.
Unajua mambo ya
Mabare tulikuwa tunatumia tukiwa high school jamani. Nowadays ni coffee tu.
na kuwekelea mabare na
Ya kimori. Mboga mboga.
Mimi hata nilishangaa kupatana na watoto wakasirisha wazazi wao na kwa hii stuff sijui unalokiwa kwa nyumba ni tango grounded man.
Uko grounded.
Like una kwani kwetu ukikosea mzazi mazee ni maslippers. Mwiko.
No, but no.
Tunamaliziana hapo papo hapo on the spot.
All the same, unajua December it's always about, having fun and all, going home, catching up with family.
Exactly.
Best time ever in December. So someone can even indulge his hobbies, eh? Vitu unafanyanga tu ukiwa huko home tu. Hebu niambie tu nini? What do you do?
Me and Kally haven't talked about your best month.
Oh, best man. Me, I said because I interrupt.
Kali?
Did you say yours?
No.
Not really.
Not really.
Ah, hebu tuambie yako.
But okay. Ni coincidence actually na yako August.
So unaona, we August babies.
Actually, yeah, I can say it's the
August babies.
Just kids.
best because maybe in my career hapo ndo nimeanza kufeel like inakuwa vizuri.
Inajipa.
Yeah, exactly.
Ah, that now makes sense.
And pia ndo mwezi pia nimezaliwa, so sijui exactly.
You see, good things happen in August.
Ndo hivyo sasa.
Imagine, maybe it was just this year.
Tumemaliza. Kama huja celebrate birthday yako sijui unangoja nini postpone hadi next year.
By the way, hapo saa miezi 11 ulikuwa unangoja nini ndio celebrate birthday?
Kama tunaongelelea CEO chini ya maji. Job Mo tuta celebrate, usijali. So I was asking you guys about your hobbies. When you go home, when you have that free time, festive season wase wengi wako home, what do you like do? With your boys, with your gang, with your girlies, you know? Hebu mtupeleke na rada.
Okay. Sijapata fiti. In terms of nikiwa na wasee ama hobby yako kivyako tu.
You know, whatever you do alone or
General.
Aha.
whatever you do with your gang, yeah. What do you do for fun?
Nikiwanga mwenyewe, obvious ni playing instruments.
Wow.
Yeah.
Wow, you know how to play instrument?
Yeah, but si ati ni mimi ni mnoma sana.
Ye ni producer definitely, so lazima
Eh.
Mimi nikiwa na sound hiyo game
akuwa anajua hizi vitu eh.
Yeah.
nilikuwa nimejifunza gitaa, sijui C kuna kuwa na C A, lakini
Ni hivyo tu.
Yaani wewe unajua kuna CA, mimi sijui, I know nothing about a guitar. But I was a very good trumpeter back like 3 years ago, right now. Back in 2021, kurudi hivyo. If you all guys know AIC Bomani as the best brass band.
before uharibike
Kama tukitoa za serikali because they are well funded, they have anything. AIC Bomani as the best brass band, and I was a member from 2018 to 2021.
tu until wasichana wakakuchukua.
Not wasichana.
Akarogwa, akarogwa.
Hata tu
Si wasichana.
So,
walikutoa kwa njia.
Aha.
labda naweza ulizia, juu mimi nafanya music, eh? Ulikuwa unapiga hiyo brass. Ilikuwa brass ama umesema trumpet?
Yeah, brass band, trumpet. Actually, mimi niko wa sauti ya kwanza. I was playing a trumpet.
Eh. Okay. So ulifanya juu ulikuwa unapenda music ama uli
It was a church thing and everybody had to like
No,
eh.
participate.
no, literally, do you know the gang you hang out with has an influence in you?
Yeah, sure.
So the people I used to hang with walikuwa wote wanaenda. I was the only person who wasn't going until one day wakaniambia niaje, twende tu kama uone chenye tunafanyanga. So hiyo siku nilienda, manzi, it literally impressed me. Nilikuwa nashindwa unafinyaka kakitu aje kanatokea hivi.
Kanatoa sauti nzuri.
So I was so curious. Na saa wao wako na strict rules, haufai kupea mtu is a non-member hiyo instrument.
Oh yeah. So you have to join.
Ukichukua kwa store unafaa uirudishe venye umechukua with everything, with the mouse, peanuts zote ziko sawa, kila kitu unafaa uirudishe hivi. So juu sikupata hiyo space ya kujua hako kakitu nini, nikataka kukuwa member.
The only point was to join.
The only point ni kukuwa member ndo ujue. So I had to join. And after joining, unaendanga music classes, like normal music classes, unafunzwa do re mi fa sol la ti do. Unarudi hadi chini. And then you put it into practice with the instrument. Actually started with sauti ya pili. That was the worst. Juu unakuanga raw, unaimba kama unaweza itoa tu flat. Inakuanga flat.
Oh, it was raw.
Until I perfected it, nikaitwa, nikakuja sauti ya kwanza. You go by being promoted an instrument, an instrument. Me, I only did three. I did the treble.
Yeah, trombone. Yeah.
Nikafanya sauti ya pili na sauti ya kwanza ya trumpet. It was good. So mambo na music pia mimi
Hapo mimi naonanga zikipita.
Kidogo natambua.
kidogo natambua pia mimi niko sawa.
Mimi hakuna kitu.
I've enjoyed that journey and I know the challenges a musician can pass. Kwanza kama hujui shit, kama hujui the next step, oh my.
But ukidance ni enjoyable man. Naonanga watu wakibambika vile.
Oh my. Kwanza I pity Caleb juu I'm very sure ku bring out something out of the blue, something new to the table, and it works. Guy, that's a very am I lying?
Yeah. Ni ngumu by the way.
Ni ngumu.
That's why anasema if you can, it's a blessing.
It's a blessing.
Yeah, for sure.
Yeah. So you guys should try it out. Mimi ni yako ni gani basi? What have you done, your hobbies or stuff, or something you have done
I ride na bike. Mi ni wale wase wa kuride bike manze, nasikianga nikiwa like ukiride tu nasikia niko stress free.
So unapenda kuendesha nduthi.
Manze, nasikia like kuna ile nikienda nasikia hiyo adrenaline fulani man, like wow, niko sawa.
No wonder unaniimanga, si ndio? Sawa tu. Ipo siku.
Lakini
Ipo siku. Irene, what do you do this festive season?
Yeah.
What are your plans? What do you think you'll be doing and your hobbies and such?
Adventures.
Adventures. This is new. Kweli you are the best in the squad.
naweza tembea,
All hail Irene.
naweza tembea kidogo.
Yeah, tutatembea.
Yeah. So your plans, your traveling plans ama unataka kwenda wapi?
Naenda Mombasa.
Oh.
Ah, kesho. Oh my, so we are finishing the podcast, we're going to park.
Yeah, vacation.
God damn. Hey, when I grow up, literally.
Kuna place kwa bag unaweza nirusha.
Kale, I think
Eh,
Yeah.
sisi ndo tuko off kabisa because that huyo pia ndugu yake ni adventure, si ndio?
unaweza nibeba kaa package. Naweza kuwa
Sijui anaenda wapi.
Of course.
eh.
Pia huyu ni adventure. Hadi mimi nawe ndo tuko off hivyo bro kweli. Haiwezi.
Lakini si mnaweza anza adventure
Eh? Aje, how do you start it?
ukienda kwenu nyumbani. Wow. Si bado travel.
Bado gari.
Bora umetravel.
Wow.
Lakini bora just travel.
Yes.
Hata wacha tu nitoke so bad. Ni sawa tu, ipo siku. So how guys, music imekuwa imekutreat the producer and singer. I'm right. Singer. Hebu tuambie before hata hebu ambia watu what genre of music you do.
We. I guess nimefanya Arbantone, nimefanya bongo, but bongo ndizo mingi sana.
You have already made fans.
And the party song, I have one party song.
Party song.
Yeah.
So you are all rounded in a way.
Yeah.
That's good.
That's a big challenge.
Yeah, that's a big challenge. Being all rounded, that's amazing. You are more like over Drake or
Sijafika huko.
Utafi ni kujiaminia. Si unaona pose? Unajiaminia hivyo.
Self confidence, kujituma, kujiamini.
Self confidence. But let me tell you guys this for free. Confidence is the one thing that gives you 10 over 10 before even what you have inside you gives you any mark. Naweza ona venye uko confident sema huyu anajua chenye anaenda kufanya hata before I know what you're even going to do. Am I lying?
Yeah, sure.
Yeah?
Na as a gentleman confidence inafaa kuwa
Ni kweli.
Ni kitu
ufai kuwa confidence.
Even
even ladies, emphasis on even ladies.
Lakini si sana, lakini si sana, lakini as
ladies.
Unajua nyinyi mnakuanga na free mark as a lady, by the way.
a man
No, ni obvious. But being a lady itself, it's a free mark.
first a step forward. As a
It's one mark out of 10.
hata ukose confidence like you have our stuff like
Na kuwa na smile tamu hivyo inakuja tu. Ushafika umegojea 2 8 kwenda the next. Kwisha. Kwisha. Caleb, what are the challenges you face as a producer?
Yes. So producer ya kwanza, sometimes kuna kitu yenye maproducer wanajua hii. Kuna kitu inaitwa beat block.
Beat block.
Yeah, beat block ni ile situation yenye unajua as a producer sisi ndo watu wenye tunaanzaga most of the time. Okay, not all the time, most of the time.
Most of the time.
Ideas ya kutengeneza beat, unaona, you have to come with something new, something yenye iko creative, unaona. So kuna wakati mwingine unakuwa na beat block ile yenye mind imekataa, huwezi generate kitu ingine mpya, unaona.
Imekataa. Uko one out.
Exactly. So exactly.
You're out of ideas.
Apart from hiyo,
Wow, that's a challenge. Because Kyle, if you cannot produce what you are doing, then what are you doing?
lala tu.
yeah.
That's literally a big challenge.
But hiyo maproducer wengi hupitia inaitwa beat block by the way.
Wow.
Yeah, but there's a way to go through it.
No.
Yeah.
Msee ashaikuja like sasa unamtolea beat na yeye anaanza freestyle yake hapo.
Yeah.
Ukamwambia tu arudi nyumbani atafute kitu ingine. Ama wanakujanga tu watu wako like ako na lyrics mbaya sana.
Wako already made.
Honestly, sijaiambia mtu arudi nyumbani, but nimeambia mtu
Eh, find another option.
unaona mtu kama huyo, mi naunda beats, nikiona kama kuna venye anatoa namwambia aende practice kidogo kidogo, ufanye nini? Alafu tutokea turekodi, unaona?
Juu kuna venye some songs come out, I'm like, who the fuck is the producer of this
Damn.
Kweli.
How was your producer thinking?
Kweli.
How did the producer make it hii song akaiapprove itoke kwa market?
Kweli.
Si ndio?
Kweli.
Ah, yeah.
I think kuna kitu naweza toa nikwambie enda home. Enda home.
And at home, you literally, what are you doing?
Enda ukalike.
Hey, man, majoring still on December, festive season, having fun and all. Eh? Lazima watu waende out, lazima wakae. Najua Mombasa, utaenda Nyali and stuff, Diani or that club you love, uta attend ya Mombasa. Sisi tutakuwa tu wherever we will be. I'm yet to decide where I'll be. By the way.
Ah, mi I'll be Moshava.
Ushajua utakuwa Mshahara. Kale utakuwa Mshahara.
Hapo hapo tu.
So I guess ni mimi sijui mahali nitakuwa tu. I'm yet to decide.
So far sina option. So far sina option.
Mimi niko na options kadhaa, so I'm deciding.
Nitakunywa machapati huko Moshava maybe.
I'm deciding.
Nikiona makuzo wa miayo wamekuaje hii mwaka.
Oh, incest. Ashaanza kufikiria incest. You see? I knew it.
Si like
But you saw that, having a thingy with your cousin is not... Muliona hiyo?
shida, excuse me.
Ni mbaya.
Uh-uh.
Shida
Mm. Si mbaya.
No, literally, it's legal.
si mbaya. Si mbaya.
Wapi?
Why? Kwani nyinyi mliona in Kenya?
Wapi? In Kenya?
In Kenya, having a thing, according to the law.
Okay, according to the law ama according
Lakini according to the church
According to the law, having a relationship with your cousin, it's allowed.
si hata church. Okay, achana na church. According to you.
No, me,
According to you.
Yeah,
according to me, my own personal view, that's insane.
It's bad bana.
That's gross.
It's bad.
no, ukipata pita nayo hapana.
Manze, we are all the same blood, manze. It's like kama ule madhe fulani.
Ukipata pita. Ukipata chukua.
You saw that woman mwenye he married his own son. Manze, that was so gross, manze.
Hiyo na kuunga mkono.
That was gross.
Lakini ingine manzi, wewe kuzo yako iko
No wonder unaenda home. No wonder.
si utafanya wanichunge aje.
No wonder. No wonder. No wonder. You guys will be good. Hata we mtatoroka na makazini wenu mwende clubbing or stuff and stuff. I'm very sure about that. Kakale hata kama wewe uonjangi. Kuna mahali tu utaenda tu, itajipa tu.
Lakini ikijipa unatokea tu.
So my question is, what is your worst clubbing experience this year? Measuring on this year alone. Don't give me something from far. This year too. From my right.
This wa mimi niko na mbaya manzi. Kuna siku fulani tumeenda sherehe huko Thika pale Quiver, hiyo Quiver headquarter iko hapo Thika tu. And then like nilikuwa nanunuliwa pombe. Unajua sasa umepata na wale marafiki wako na pesa, wewe una pesa mingi. So like wao walikuwa na spoil everything man. Sasa unajua mimi sikulangi beef. So si wasi waliitisha beef before wakunywe.
Yeah.
Sasa chicken
So wewe uko free. Na una pesa za chicken.
sikuwa na pesa ya chicken. And then huwezi anza kuambia watu mimi sikulangi beef na niwe unashughulikia beef. Sasa mimi si nikapiga mizinga zangu hiyo.
What?
Wow.
On an empty stomach.
On an empty stomach.
That was weird.
Saa 7 usiku niliachwa Quiver nimelala kwa floor. Nilikuwa najisikia saa 11.
Goja. Goja, wait, wait, wait. They literally left you behind.
Manze waliniacha hapo.
What the fuck? That's bad.
Tulibaki, I think tulikuwa tumebreak wasikawa 2 3. Mimi nilikuwa najisikia 5.
Mm. In the morning.
5 najisikia sina simu.
Hauna simu.
Sina simu niko na katululu. Na sasa hivi niko Thika nafaa kurudi Machakos.
Nice. No. What did you do to cut this long story?
The experience was worse. Alinichukua bus nikanifikisha tao before hata nifikisha nilikuwa nishafika hadi kwa basi yenyewe.
That.
Worst experience manze. Hata sio nataka kurudia hiyo.
That's really worse.
Siwezi taka.
That's really worse.
Pombe ya kubaiwa achana nayo.
Ajibaie.
If jinunulie.
Jibaie.
Ajibaie.
One, hata kama ni kubaiwa
Irene?
My worst experience this year, I won't mention the club.
Uh-huh. Yeah, don't.
I won't. Tulienda club, me and my friends, wa huku. But sasa, si unajua kwa club madem hata huwa tuangaliwi ID.
Mm.
Because wanataka like tuingie because they know when we enter, lazima tutafanya mtu
Vibe.
itashika.
anunue drink, umeona? But sasa my friends, they didn't have ID after ni wafupi, so wanakaa watoto.
Uh-huh. Underhead.
So mimi nimekubalishwa niingie hata sijaangalia, but wao wana
Alafu ana ndevu.
No, they are girls, man.
ID. So wakakataliwa kuingia.
Weird.
And you know, I can't, walikataliwa wao, mi nishaingia.
Mlikatazwa.
So I'm like, tumeenda pamoja, I can't party alone.
Okay.
So ati wanasema, yeah, I had to go out.
You had to go. Oh man.
So I was very angry.
That's bad. That's bad. That's bad. Kallem.
For me, honestly, to be honest, sijai kuwa na experience ya clubs that much.
Club it
Yeah, either good or bad.
is the good boy in the podcast. You all look up to Kallem Beats, man.
Mtoto wa pasta.
There. Look up, look up, man. The whole in Kallem Beats.
Yeah.
Na that guy you work with, 24 Martin, pia he doesn't drink, si ndio?
24. By the way, msanii mkali sana.
Msanii mkali. Na kunywagi pia.
Kabisa. Yeah.
Ah, nice one.
Ibrahim.
Ibrahim.
Alhamdulillah.
No, no. So, my people, this has been the Tribe 18 podcast. I'll invite them both on the next show, man. Tuongelele your music careers, all in that deeper and deeper, man, and give us something.
Watuambie nini wanapatana nazo.
Lazima tutaona you on ground what you do. Si ndio?
Yeah, sure. Yeah, exactly.
Must. Lazima tujue what you do in real sense, si ndio?
Yeah. Yeah.
So I must invite you back, man. We do the thing to up that vibe.
Yeah.
Welcome to the tribe.
Thank you.
Okay. See you next week, same time, same place. Adios.